Serikali inadhamiria kujenga vituo vya kulea watoto ambao wazazi wao wanatumikia vifungo katika jela hapa nchini ili waweze kuishi kama watoto wengine walio nyumbani. Katibu mwandamizi katika idara ya sheria Winnie Guchu amesema wanaratibu sera ambayo itawezesha serikali kujenga vituo hivyo vya watoto.
Akizungumza baada ya kutembelea jela la Malindi akiwa ameandamana na mwenzake Hussein Dado, Guchu alisema watoto ambao wazazi wao wako jela wanahitaji kuwa na maisha mazuri kama wenzao katika jamii. Inasemekana kuwa kuna watoto 250 ambao wameachwa pweke baada ya wazazi wao kufungwa jela.
Children are not the criminals. They have not committed any crime and they are not convicts. So children should live a normal life. In as much as possible, try to have them live a life that they would live when they're out of prison. So we want to do childcare centers where they are properly taken care of.
Aidha, serikali inatafakari kurejelea mpango wa kuruhusu wafungwa kutangamana na jamaa zao ambao ulisimamishwa kutokana na janga la corona.
So when we open for visitation, we have to be very careful so that we do not start getting new cases of COVID among the inmates that we have.
Naye Dado aliwahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
So I'm urging wananchi, COVID is real here in Kilifi, in Tana River, in Mombasa. These coastal regions are very badly hit. Please, when you hear there is a vaccine, rush to it.
Nikiripotia Kurunzi, naitwa Wambui Otiende.